Habari za jioni na karibu katika TV1 habari inayokujia moja kwa moja kutoka studio zetu Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuna orodha nzuri sana ya taarifa habari kwa ajili yako. Jina langu ni Godwin Mawanja. Lakini kabla ya kuletea yote haya, hebu kwanza tupate vichwa vya baadhi ya habari zetu kwa siku ya leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa na kuteua wakuu wa wilaya 139. Hali ya sintofahamu yaikumba hoteli moja ya Mogadishu baada ya kurindima kwa risasi na milipuko. Na watu 30 wamefariki dunia katikati mwa China kwenye ajali ya basi lililoungua moto. Karibu mtazamaji, na sasa ni habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 26 mwezi Juni 2016 amefanya mabadiliko madogo katika safu ya wakuu wa mikoa na amewateua wakuu wa wilaya 139.
Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema katika mabadiliko hayo Rais John Pombe Magufuli amemteua aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema Bi Zainab R. Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Bi Zainab Telack anajaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Anna Kilango Malecela ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Rais Magufuli pia amemteua Dr. Balinitha Tano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Dr. Mahenge anajaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bwana Saidi Thabit Mwambungu ambaye amehamishiwa ofisi ya Waziri Mkuu Dar es Salaam ambako atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Rais John Pombe Magufuli amemteua Dr. Charles F. Mligwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Dr. Mligwa anajaza nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Stanislaus Magesa Mulongo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakuu wapya wa mikoa walioteuliwa wataapishwa tarehe 29 mwezi Juni saa 3 kamili asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam, na mara baada ya kuapishwa watakula kiapo cha maadili ya uongozi. Wakati huo huo, Rais Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya 139. Katibu Mkuu Balozi John Kijazi anasema katika uteuzi huo Rais Magufuli amezingatia mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na umri, ambapo kwa wale ambao umri wao ni zaidi ya miaka 60 ameamua wastaafu. Mheshimiwa Rais amewashukuru sana kwa utumishi wao mzuri na amesema pale ambapo itahitajika serikali itaendelea kuwatumia katika majukumu mengine. Rais Magufuli pia amewateua wakurugenzi watendaji wa halmashauri 22 kuwa wakuu wa wilaya kutokana na utendaji wao mzuri. Aidha, nafasi 78 za uteuzi wa wakuu wa wilaya zimejazwa na Watanzania wengine ambao wameteuliwa kwa mara ya kwanza, wengi wao wakiwa ni vijana wenye elimu ya kutosha na uzoefu katika maeneo mbalimbali. Wakuu wote wa wilaya walioteuliwa wanapaswa kufika Ikulu Dar es Salaam siku ya Jumatano asubuhi kwa ajili ya kiapo cha maadili ya uongozi na maelekezo mengine kabla ya kuapishwa na wakuu wa mikoa watakaporejea katika mikoa yao.
Mtazamaji, ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya kupiga vita matumizi ya biashara haramu ya dawa za kulevya duniani, vijana wametakiwa kutojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya kwa kuwa madawa hayo huwafanya vijana wengi kupoteza dira na maisha kwa ujumla.
Matumizi ya dawa za kulevya ni janga linalotishia maisha ya vijana wengi wa Tanzania na nguvu kazi ya taifa. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2013-14 za shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti uhalifu wa dawa za kulevya, zimebaini kuwa watu wapatao 200,000 hupoteza maisha kila mwaka duniani kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, na asilimia kubwa ni vijana. Tizama vijana hawa ambao wameamua kujitoa katika dimbwi la utumiaji wa dawa za kulevya, wakiamua kuadhimisha siku hii huku wakionekana kushika mabango yenye jumbe mbalimbali za kupinga matumizi hayo. TV1 Habari imemtafuta mwanaharakati wa kupinga masuala ya matumizi ya dawa za kulevya, Nuru Saleh, hapa anaelezea.
Ongezeko kila siku, mwathirika wa dawa za kulevya anaingia, vijana wanaingia na wako ambao wanatoka na wako kwa kila siku wanakufa kwa overdose, na vile vile hatufanyi kazi moja.
Peke yake ya dawa za kulevya. Dawa za kulevya rafiki yake TB, dawa za kulevya kwa wajidunga ni HIV, na hususan kwa wanawake wengi wanapata maambukizi.
Nikaamua kuzungumza na baadhi ya wananchi na kutaka kufahamu sababu zipi zinazopelekea ongezeko hilo la utumiaji wa madawa.
Fuata mkumbo maybe na vile vile malezi. Naweza nikasemea kama mtoto kumlea vizuri hapo chini na hukumwekea mazingira ya kimaisha, baadaye ndo inakuja kutokea vitu kama hivyo.
Ukosefu wa kama ajira vile, unaona? Unakuta kijana yupo tu nyumbani hana ajira, akiamka yeye kula, kulala, hana chochote cha kufanya.
Pia ninakutana na baadhi ya waathirika wa matumizi ya madawa hayo.
Sababu mbalimbali ambazo zinawafanya kuwapelekea watu kuweza kuingia katika utumiaji wa madawa, lakini kikubwa ni makundi na kuiga.
Hata mimi nilivyoanza kuvuta, nilianza wakati niko kijana, mpaka sasa hivi nimekuwa mtu mzima na nimepata ufahamu na uzoefu niliopitia, sasa hivi nasaidia wenzangu.
Na hapa mwanaharakati huyo ametoa rai kwa watumiaji wote wa madawa ya kulevya.
Hiyo jamii ifahamu, mtu ambaye anashindwa kupitia soba kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya, tunampeleka methadone akatibiwe. Na yule mtu ambaye ameshindwa kupitia tiba ya methadone, basi ile njia haitamsaidia, anaweza akaja sober house akapata nafuu.
Hata hivyo, ikiwa leo Tanzania inaadhimisha siku ya upingaji wa matumizi ya madawa ya kulevya, huko Myanmar watu wameamua kuadhimisha siku hiyo kwa kuteketeza tani za madawa hayo kwa moto, tena hadharani, kwani kila inapokamatwa madawa hayo hupenda kuyateketeza wakati watu wanaona. Yusra Haji, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Mtazamaji, mbali na ripoti hiyo ya Yusra Haji, na sasa tuelekee huko mkoani Mbeya. Zaidi ya wanafunzi 290 wa shule ya sekondari ya Itaka iliyopo kata ya Bara wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe hawajawahi kusoma masomo ya sayansi tangu serikali ya awamu ya tano ilipotangaza rasmi mpango wa kutoa elimu bure hapa nchini.
Ni dhahiri kuwa moja ya changamoto kubwa katika sekta ya elimu nchini ni uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi. Shule ya sekondari Itaka iliyopo umbali wa zaidi ya kilomita 80 kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbozi inakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa walimu wa sayansi. Neli Kabuje na Jeremia Ngao ni wanafunzi wa kidato cha pili katika shule hiyo. Wakizungumza na TV1 Habari wameeleza kuwa tangu mwezi wa kwanza hawajawahi kusoma kabisa masomo ya sayansi, huku wanajiandaa na mitihani ya kuingia kidato cha tatu hapo mwakani.
Mimi ni kidato cha pili, sijawahi soma masomo ya sayansi. Ninaingia kwenye chumba cha mtihani.
Kwa hiyo tumekosa walimu wa sayansi, tunaomba serikali itusaidie walimu hao wa sayansi ili tupate kujifunza.
Hata hivyo, kabla ya serikali kupiga marufuku michango mashuleni, uongozi wa shule ya sekondari Itaka unadai kuwa walijiwekea utaratibu wa kujitafutia walimu wa sayansi wa kujitolea kwa kupitia michango ya wananchi, ambapo kwa sasa hawana uwezo huo.
Baada ya kuja mfumo wa elimu bure, huko nyuma mkuu wa shule alikuwa na mamlaka ya kutafuta mapato mengine ili kusaidia kuongeza walimu wa sayansi kama alivyosema mwalimu second master. Na baada ya kuja mfumo wa elimu bure, kidogo fedha inayokuja ile inakuwa ni kidogo sana na inakuja kwa awamu, haiji yote kwa pamoja kama ilivyokuwa inapatikana mwanzo.
Kutoka mwezi wa kwanza kama mlivyoona budget ya ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa watu wachocho walikuwa wanachangia, tunatafuta walimu wa sayansi wanafundisha.
Chiku Galawa ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Je, anazitazama vipi changamoto hizo za ukosefu wa walimu wa sayansi katika baadhi ya shule mkoani humo?
Kule ambako kuna umeme tumewaagiza, na jana nilikuwa kwenye shule ya sekondari Maweni pale, wana umeme tayari, na kinachofanyika ni kuwa na projekta, tuanze kufundisha kwa kutumia projekta. Syllabus ziko zilishatengenezwa kule kote kwenye umeme. Wakati tunasubiri tupate walimu wa science, tuwafundishe vijana kwa kutumia hizi projekta.
Sambamba na changamoto hiyo, pia shule hiyo hadi sasa haina maabara licha ya kuwepo na mipango ya serikali ya awamu ya 4 ya kuhakikisha kila shule ya sekondari inakuwa na maabara hapa nchini. Mimi ni Laudent Simkonda, TV1 Habari, Songwe.
Katika kukabiliana na changamoto wanazozipata wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu nchini, taasisi zinazojishughulisha na maendeleo ya vijana zimefanya kongamano lililolenga kutoa elimu juu ya mambo ya kufanya kabla ya kujiunga na elimu ya juu kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita mwaka huu.
Asilimia kubwa ya wanafunzi pindi wanapohitimu elimu yao ya sekondari husubiri kujiunga na elimu ya juu katika ngazi ya vyuo mbalimbali hapa nchini. Lakini imeelezwa kuwa wanafunzi wengi waliomaliza kidato cha sita na kwenda kujiunga na elimu ya chuo hukutana na changamoto mbalimbali katika elimu yao. TV1 Habari ikazungumza na baadhi ya wanafunzi hao na kutaka kufahamu ni kweli wanakumbana na changamoto hizo.
Changamoto yangu kubwa ilikuwa kwanza sijui hata jinsi ya kuanza kabisa kusajili mkopo na pamoja, yani niko sikuwa aware kwamba nitaanza vipi yani.
Amechukua mambo ya architecture, akaniambia rafiki zake wengi walichukua architecture, lakini within wiki za kwanza walibidi wahame course kwa sababu walijikuta unapelekwa mahali unaambia uchore ile sehemu na hawana kile kipaji.
Kwa kuliona hilo, wadau mbalimbali wanaojishughulisha na maendeleo ya vijana wameamua kuwakutanisha baadhi ya wanafunzi ili kuwapa mafunzo juu ya mambo ya msingi wanaotakiwa kuyafanya kabla ya kujiunga na elimu ya juu. Nikazungumza na mtoaji wa mafunzo hayo na hapa anaelezea.
Kwa tumeamua kuwakutanisha vijana hawa na wadau ambao wanahusika na elimu ya juu kama vile bodi ya mikopo, hawa TCU, wawafundishe namna gani wanaweza waka-apply vyuo.
Lakini je, kupitia elimu hiyo wamejifunza nini?
Unajua kitu ambacho umekisikia na kitu ambacho mtu amekueleza kabisa ingawa inakuwa tofauti.
Vitu vingi nilikuwa sivifahamu, jinsi ya kuapply, jinsi kazi, jinsi wanavyofanya. Kwa kweli nimefurahi, sio siri.
Wanafunzi hao pia wametakiwa kuweka uzalendo punde wanapopata nafasi za kusoma nje ya nchi pamoja na kuchagua kozi zenye manufaa kwa taifa.
Ukafanya postgraduate ukawa na masters, bachelor or degree. When you come back to your country, they will recognize it and they will see you, na watakutambua kwamba wewe ni nani.
Yawezekana elimu hii ikawa ndio mwisho wa changamoto wanazokutana nazo wanafunzi wanaosubiri kuingia vyuoni kama vile mikopo na uchaguzi sahihi wa vitivo. Hivyo wanafunzi hao wameiomba serikali kutoa elimu hii katika ngazi za mikoa.
Mtazamaji, na sasa tuelekee huko Kilimanjaro. Hatimaye eneo lenye ukubwa wa ekari 12 mali iliyokuwa kijiji cha Mandaka Mnono na kuchukuliwa na baadhi ya watu wachache kwa matumizi yao binafsi imerudishwa rasmi katika serikali ya kijiji kwa ajili ya kimaendeleo ya wananchi baada ya waliokuwa wakimiliki kukubali kupewa sehemu ya eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 4 na kuachia kijiji ekari 8.
Ardhi ya kijiji hicho ilikuwa ikitumiwa na watu wawili kwa kipindi cha muda wa miaka zaidi ya 30 na kusababisha watu hao kugombania eneo hilo mpaka ilipoingiliwa kati na waziri wa ardhi na makazi wa kipindi hicho, Mheshimiwa Christopher Wang'anyi, na kutolewa maamuzi ya kijiji kurudishiwa eneo hilo, huku Bwana Raha Leo akipewa sehemu ya ekari 4, jambo ambalo liliendelea kuwa na msuguano na hatimaye mwaka huu mgogoro huo umefikia mwafaka. Je, wananchi ambao wanajua kwa kina historia ya eneo hilo lililokuwa na mgogoro kwa muda mrefu wanazungumziaje jitihada zilizofanyika katika kuhakikisha eneo hilo linarudi katika serikali ya kijiji chao?
Ya viongozi wa kijiji ambao wao walikuwa wanakuwa ndani ya familia ambayo imekwenda kusimamia hili shamba kwa ajili ya njaa zao, kwa ajili ya matumbo yao, wakatusababishia kijiji hichi hivi mpaka leo hii kijiji hichi hakina hata eneo la ofisi.
Akagombea nafasi ya ukatibu wa kijiji akapata. Alipopata ukatibu akaona yeye ni bosi, hakuna mtu wa kuweza kuzungumza naye, ndio akaweza kuingia hapa, wakaanza kupambana.
Nazo familia mbili ambazo zilikuwa zinagombea ardhi wanakubaliana vipi na serikali ya kijiji katika kumaliza mgogoro huo?
Imebidi mimi kama mtoto mkubwa wa mzee niweze kufika kama mwakilishi wake kupokea eneo lake la eka 4 ambalo nimekabidhiwa leo.
Amekufa siku ya tatu, hamkuja kusema kwamba tunamdai, ambapo ingekuja ile siku ya tatu mngekuja mseme bwana tunamdai Jackson Mbararia shamba la kijiji.
Rawia Mushi ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mandaka Mnono, na hapa anatoa msimamo wake kwa wananchi kama kiongozi wa kuhakikisha eneo hilo halivamiwi na mtu yeyote.
Taarifa zitatolewa kwa mwenyekiti wa kitongoji na kamati ya ulinzi, na taarifa hii, mkutano huu tutaupeleka kwa OCD kwa ajili ya kuomba ulinzi wa eneo hili. Atakayeingia kwa mujibu wa sheria ni mvamizi.
Kijiji cha Mandaka Mnono kina jumla ya vitongoji vitano kikiwa na wakazi wapatao zaidi ya 4500 ambao wengi wao wanajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji wa mazao ya nafaka, mboga mboga na matunda, ambapo kijiji hicho kimekuwa na mgogoro wa muda mrefu na baadhi ya watu waliokuwa wanatumia eneo la kijiji hicho kwa maslahi yao binafsi na kijiji kukosa eneo kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Ripoti ya Robert Minja, TV1 Habari, Moshi, Kilimanjaro.
Mtazamaji, ripoti hiyo kutoka Kilimanjaro ndio inakamilisha habari zetu za kitaifa kwa siku ya leo.
Karibu katika habari za Afrika. Mlipuko mkubwa umeikumba hoteli moja katikati ya mji wa mkuu wa Somalia, Mogadishu, na zilisikika sauti za ufyatulianaji wa risasi katika kile kinachoaminika huenda ni shambulio la wapiganaji wa Al-Shabaab.
Shambulio hili ni mfululizo wa mashambulio yanayolenga hoteli pamoja na mgahawa na yalianza wakati mshambuliaji wa kujitoa mhanga alipolipua bomu akiwa na gari la mizigo ya mabomu nje ya jengo. Watu wenye silaha walivamia hoteli ya Naasa Hablod na kuanza kufyatua risasi, ambapo mashuhuda wanasema kuwa walianza kusikia risasi kadhaa zikiwa zinasikika ndani ya hoteli hiyo. Msemaji wa Wizara ya Usalama aliwaambia waandishi wa habari kuwa vikosi maalumu vya usalama vimezingira na raia 11, wawili wao kati yao akiwa ni madaktari, waliuawa katika shambulio hilo na wengine baadhi 20 walijeruhiwa. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, mashambulizi yalianza jioni na milipuko ya nguvu ikasikika kisha milio ya risasi ikafuatia. Hoteli ya Naasa Hablod iliyopo kusini mwa mji wa Mogadishu mara nyingi hutumika na wanasiasa na wanachama pamoja na watu mbalimbali wanaoishi na kutembelea mji wa Mogadishu.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon anasema ana wasiwasi mkubwa kufuatia kuendelea kwa mapigano nchini Sudan Kusini.
Kumeripotiwa mapigano ya nje na ndani ya mji wa Wau kati ya wanajeshi wa serikali na makundi yaliyojihami tangu Ijumaa. Haijulikani wapiganaji hao ni akina nani, ila mashirika ya kutoa misaada yanasema kuwa maelfu ya raia wamekimbia na pia kuna ripoti za uporaji na vifo. Hali ni tete nchini Sudan Kusini licha ya kuundwa kwa serikali ya umoja yenye lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza mwaka 2013. Wakati huo huo, jana serikali ya Sudan Kusini ilisema kuwa haitasherehekea uhuru wake mwaka huu kutokana na uhaba wa fedha. Waziri wa habari Michael Makuei Lueth alisema kuwa maadhimisho ya 5 ya uhuru wa taifa hilo yatafanyika kwa ukimya.
Watu 30 wamefariki dunia katikati mwa China katika ajali ya basi moja iliyoungua moto kufuatia kuanguka pembezoni mwa barabara.
Abiria 56 waliokuwamo ndani ya basi hilo ambalo limepata ajali katika jimbo la Henan na majeruhi 21 wamekimbizwa hospitali. Taarifa za shirika la habari la China Xinhua linasema dereva wa basi hilo amewekwa chini ya ulinzi tayari na vikosi vya usalama. Katika video iliyoonyeshwa na shirika la utangazaji la CCTV, unaonekana moshi mweusi na mzito kutoka katika basi wakati abiria wakionekana wamesimama karibu yake. Mamlaka za maji zinasema ajali hiyo huenda imesababishwa na kuvuja kwa mafuta ya basi baada ya kuanguka pembeni mwa barabara. China inakabiliwa na kiwango kikubwa cha ajali za barabarani ambapo inakadiriwa kuwa watu 250,000 hufariki kila mwaka kutokana na ajali.
Maelfu ya Palestina wanaoishi Israeli katika ukingo wa Magharibi wanakabiliwa na upungufu wa maji kwa majuma kadhaa sasa. Wengi walioathirika na suala hilo ni wale waliokumbwa na mgogoro wa uongozi kati ya Palestina na Israel dhidi ya ukingo huo wenye rasilimali zenye thamani zaidi.
Maelfu ya Wapalestina ambao wanaishi Israeli katika ukingo wa Magharibi wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji kwa majuma kadhaa sasa. Wanatafuta maji kwenye mkondo uliopo karibu na makazi yao. Changamoto hii imeathiri shughuli za majumbani kama kupika, usafi, kufua na kunywa kutokana na ongezeko la joto lililofikia kiwango cha nyuzi joto 40, huku wakulima wengi wakiathirika na upungufu wa maji.
مش ياخذ حاجته، شوي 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 بنكسل هيك.
Zahir Madi ni mmiliki wa shamba, anasema huhitaji zaidi ya lita 10 kila siku kwa ajili ya shamba lake. Kwa sasa akiletewa mara moja, huletewa tena baada ya siku 3. Anasema hana maji ya kutosha na kuna baadhi ya wanyama wamekufa kutokana na uhaba wa maji. Mamlaka ya Palestina inaishutumu Israel kwa kutotoa ruhusa ya kuboresha visima na mabomba, kwani mabomba yaliyopo hayajawahi kukaguliwa kwa miaka kadhaa sasa. Inasemekana upungufu wa maji umeathiri miji na vijiji vinavyokaliwa na Wapalestina, huku makazi yanayokaliwa na Israel yakiwa na huduma hiyo. Hata hivyo, Israel imekana shutuma hizo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama TV1 Habari. Tupate mapumziko mafupi kisha turejea hapa na habari zaidi.